Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi nimewaandalia upishi wa kutengeneza vileja vya tambi, ambapo vileja hivi ni vitamu sana na vinapendeza sana wakati wa Idi. Tazama hii video mpaka mwisho ili na wewe ujue kutengeneza vileja kama hivi ambavyo ni vitamu sana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni tujifunze. Kwanza kabisa utahitaji baking powder kijiko cha chai, unga nimepima vikombe 2, pia utahitaji na siagi nimepima robo kikombe, sukari nimepima nusu kikombe. Utahitaji na arki ya aina mbili, mie nimetumia arki ya vanilla na arki ya banana. Pia utahitaji na jam na yai moja pamoja na cornflour kijiko cha chai na tambi hizo za vermicelli. Kwanza kabisa utaendelea na kuweka siagi yako katika bakuli, kisha utafuatilia na kuweka sukari yako. Sukari nimeisaga tu kawaida na blender yangu. Na baada ya kuweka sukari yako utafuatilia na kuweka arki yako ya vanilla kifuniko kimoja, na utafuatilia na kuweka arki ya ndizi pia kifuniko kimoja, na utauchanganya vizuri mchanganyiko wako mpaka uwe mlaini. Basi kama unavyoona mchanganyiko wako unafaa uwe kama huo. Hapo basi utafuatilia na kuweka kiini cha yai, na baada ya kuweka kiini cha yai utachanganya tena vizuri kama hivyo unavyoona hapo katika video. Kisha hapo utafuatilia na kuweka unga wako. Nitaweka unga kwa awamu tatu. Kisha utafuatilia na kuweka baking powder kijiko cha chai pamoja na cornflour nimeweka kijiko cha chai. Changanya kila kitu vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Changanya hivyo hivyo mpaka siagi yako na unga ipate kuchanganyika vizuri. Kisha utafuatilia na kuweka tambi zako. Mie nimepima tambi robo kikombe na nikazibonda bonda vizuri. Hapo basi utachanganya tambi zako pamoja na mchanganyiko wako wa unga na siagi kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na kisha utafuatilia na kuweka awamu ya pili na utachanganya tena vizuri. Na baada ya kuweka awamu ya pili utamalizia na awamu yako ya tatu na utachanganya vizuri na utaukanda unga wako mpaka ushikane vizuri. Basi kama unavyoona utaendelea kuukanda hivyo hivyo mpaka utakapopata donge laini la vileja vyako vya tambi. Unga wako unafaa uwe kama hivyo mnavyoona huo wangu hapo katika video. Basi utachukua tambi zako tena robo kikombe na utaziponda ponda kisha utaziweka katika sahani. Sasa tunatengeneza vileja vyetu. Utachukua unga wako duara kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na baada ya kuzungusha duara kama hivyo, utachukua kile kiini cha yai kilichobaki, ute wa yai uliobakia, kisha utapaka tambi zako kwa juu na utaweka katika tray yako ya kuokea, na utaendelea kufanya hivyo hivyo mpaka utakapomaliza vileja vyako vyote. Yaani vileja hivi ni vitamu na nimevipenda sana sana. Basi na ukishamaliza kutengeneza duara zako kama hivyo, utabonyeza katikati, kisha utachukua jam unayoipenda mwenyewe na utaweka katikati kiasi, na uhakikishe hapo umewakisha oven yako. Kisha vioke vileja vyako kwa moto wa 180 kwa dakika 15.
Na baada ya dakika 15 basi vileja vyetu vinakuwa vipo tayari kama unavyoviona mashallah hapo katika video. Yaani ni vitamu na ni vitamu sana ajabu. Vinaenda sana kwa juisi au kahawa na vinapendeza sana wakati wa Idi ama wakati wowote mwenyewe unaopendelea. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.